Tutakuwa waongo kama tukisema tunakula ugali na tunda ni maembe. Hapana. Kwa leo tunakula ugali kama tunda. Chakula sisi leo ni maembe. Kwa sababu maembe ni mengi kuliko ugali. Na starter sisi tunapigia kwenye maziwa. Maziwa tunatumia kama starter au oili. Lakini chakula ambacho tumelenga kabisa kula ni maembe. Kwa hiyo ugali hapo unatumika kama tunda. Sasa sijajua kwenu nyie tunda ni kitu gani? Na kitu ambacho nataka mtushauri. Wakati tunakula jamani, kipi nitakiwa tangulie kwanza? Uanze kula matunda au uanze kwanza kula ugali? Au chakula?
Chakula kwanza.
Let's say unakula wali au ugali au nini. Itakiwa utangulie kitu gani kwanza? Tunda au matunda? Unajua wengi wanasema kwa nini aanze na matunda? Kwa sababu anafahamu. Akianza kula anaweza kanogewa. Afu kana nafasi kakula kana nafasi kadogo. Kwa mwisho wa siku matunda yataingia machache. Kwa anaona tu bora nianze na matunda alafu baadaye chakula fuate. Ila Mgunda anambia anze na matunda, akasema kwanza wewe ni fisadi. Naanza kwanza na msosi. Kwa hiyo kwa sisi hapa tumetumia maembe, yametumika kama chakula. Sisi tunda hapa kwetu ni ugali. Tunda letu sisi ni ugali na dagaa. Ila maembe tunatumia keme shika shika shika. Toto. Shambulia hii hapa. Kwa hiyo maembe si ndo tunatumia kama chakula. Tunda letu ni ugali.
Ngoja ni soda moja.
Yanga nakuamini. Ina maana wewe ukienda kiwandani kuna baadhi ya mashine watazifunga. Kwa sababu juisi uliyoitoa hapo ni kama lita 3. Na ninachokubali hajatumia blender.
Koko liko wapi? Koko anayo. Mbona koko hamna?
Koko. Say.
Mbona tuchukulie ile gazeti?
Ndio nikupongeze. Ina maana tayari wewe una kiwanda kidogo.
Cha matumizi binafsi.
Kimemaliza. Chukua na hii hapa. Ina maana huyu kijana ana kiwanda kidogo.
Mtoto ameshiba, ujinga tu.
Ameshiba.
Oh, we. Hey.
Mtoto ameshiba kiasi kwamba akiliona embe anataka kulia. Sema mdudu, nimekubali. Mashine bado mpya.
Yanga bado.
Norway, Haaland. Haaland.
Mbegu kubwa. Sisi washabiki wa Manchester, nafasi uliyoshika kwanza imetulizisha.
Upo nalo hapa.
Ndio maana tunaendelea kula maembe. Na kikubwa zaidi hatuburuzi mkia. Tupo nafasi nzuri. Au unasemaje? Mgunda, hivi game ya Yanga leo saa ngapi?
Sijajua ni saa ngapi.
Leo usiku, unataka kisu?
Hivi game yangu ni saa ngapi?
Muulize Yanga.
Yanga. Game saa ngapi?
Saa 1.
Saa 1.
Sasa nani?
Saa 1.
KMC. Na KMC.
Game
Ha? Najua hiyo. Mani.
Nifunze bwana.
Kijana anamkubali. Hicho, na wateja wetu jamani, kwa mwenye anataka maembe ya kienyeji, hizi haya ni maembe ya kienyeji. Tuna uwezo wa kutafutia hii mbegu. Otherwise tuwakutumia. Jamani, mimi naombeni mnipe maembe ambayo hata mabichi hata ya shilingi 2000 kwa kutumia mkoa uliopo ukapata mbegu. Ili embe ukiliotesha ni mbegu. Hapo utapata mbegu, utaotesha mbegu lako, embe lako la kienyeji utakuwa nao nyumbani kwako. Maana kuna mmoja anasema nimeotesha embe jamani, imezaa maembe matatu. Wewe uko unataka kupata mti mzima. Otesha kienyeji pia. Sema tu itabidi ujitahidi kusubiria kwa sababu hawezi kuiva haraka, kuamini kukomaa haraka. Ni zaidi ya miaka 3 kama maembe mengine yanavyokuwa. Yeah, ita take time lakini inaweza faida yake itakaa miaka mingi zaidi kushinda haya ambayo ni grafted ya muda mfupi.
Yawa hapa.
Mbona unaonea tu wivu?
Wenye.
Una meno eh?
Sasa mimi ninachokubali vijana, mikono yote inatumika kwenye kula.
Sasa meno ya bandia.
Mdomo ni mmoja, lakini napewa support ya mikono yote. Kwa mkono mwingine kwa ajili ya kubadilishia gia au?
Injection nini?
Injection. Nakubali. Vijana wako vizuri. Sema Yanga, kiwanda chako nitakiwa kisajiliwe.
Norway.
Na kiwanda kizuri.
Ishi ni ulipaji wa kodi.
Eh, TRA na maana ni mashine ambayo itumia mafuta ya petroli.
Ulipaji wa kodi ndio shida.
Inafanya usagaji mzuri wa mafuta. Alafu haya maganda tutaenda kuwapelekea minyoo kule, kwa minyoo wanakula. Hata bata pia tukikatakata wanakula vizuri tu. Sema nitakiwa tumsupport kwa kuyakatakata.
Ila wale wajomba wale Simbilis kama haya hapa ndio tunawapa. Unasikia? Peleka kwenye chumba kile cha Simbilis alafu wakuonesha show. Wanakula hawana msamaha.
Sili.
Siri.
Sili unakula embe?
Siri. Siri. Wewe, wale jamaa si ni hatari ese. Wakunkwa. Nu nadhani tayari.